Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbele yako niliopo hapa ninaitwa mtumishi wa Mungu Mathias Majivu, ambaye leo tumepata neema na kibali kingine kwa ajili ya kuja kufanya session ya maombi ya kila mwanzo wa mwezi. Umekuwa ni utaratibu wetu kufanya maombi kila mwanzo wa mwezi, na leo Bwana ametupa kibali cha kuingia katika mwezi mwingine, mwezi wa 10. Hivyo na leo tunakusudia kuwa na wakati mzuri wa maombi ambayo kila mmoja naamini atabarikiwa. Na siku ya leo au ikiwa kama siku yetu ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 10, tumekusudia kuwa na maombi na neno la unabii ambalo Bwana ametupa linasema ni kurejesha vyote vilivyochukuliwa. Tunarejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa, kwamba ndani ya mwezi wa 10 tutakuwa tunahakikisha kwamba kila kitu ambacho kimechukuliwa katika maisha yetu, kimechukuliwa katika engo yoyote ya maisha ambayo tulikuwa nayo, tunahakikisha ndani ya mwezi wa 10 basi Bwana anakwenda kufanya jambo na kila kitu kinakwenda kurejeshwa. Na mstari wetu wa msingi ambao tutakwenda kuusoma ni katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza 30 sura 30 mstari wa 18 na wa 19. Biblia inasema Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wake zake wawili. Mstari wa 19 anasema wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wala binti nyara, wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma katika hii sura ya hii Samueli wa kwanza 30 kuanzia mstari wa kwanza pale, tunaona kwamba Biblia inatueleza kwamba Daudi pamoja na watu wake walirudi katika mji mmoja ambao walikuwa nao ulikuwa unaitwa Siklagi. Huo mji waliporudi siku tatu kabla, huo mji ulikuwa umeshambuliwa na watu wanaoitwa Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waliporudi Daudi na watu wake wakakuta kwamba ule mji umeshambuliwa na Waamaleki, wanawake pamoja na watoto wametekwa nyara pamoja na hili kundi la Waamaleki. Lakini sambamba na hilo, mji huu pia ulikuwa umeteketezwa kwa moto, jambo ambalo Daudi na pamoja na watu wake liliwaumiza sana. Biblia inasema walilia kwa uchungu sana. Lakini nini ambacho kilifuata? Baada ya kugundua kwamba ule mji umeshambuliwa na Waamaleki, Daudi pamoja na watu wake walianza kuadhimia kutaka kujua kwamba ni wakina nani wamefanya hivyo. Lakini Biblia inatuambia kwamba wale watu walighadhibika sana kiasi kwamba mpaka ikafikia hatua Daudi akaamua kumuuliza Mungu, je, hawa watu ninaweza kuwapata? Hili jeshi ambalo limefanya maafa katika mji huu naweza kuwapata? Au hawa watu ambao wamechukua wake zetu? Maana Biblia inasema hata wake wawili wa Daudi walitekwa nyara katika kundi hili la Waamaleki. Kwa hiyo Daudi, pamoja na kwamba wale watu wengine aliokuwa nao walikuwa wamekata tamaa, wamevunjika moyo, lakini yeye alijitia nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijitia nguvu katika Bwana, akaamua kujidhatiti kumsogelea Mungu na kutaka kumwambia Bwana, je, ninaweza kuyafikia hawa watu? Ninaweza kulifikia hili jeshi? Ndipo Bwana akamhakikishia kwamba uwezo wa kulifikia hilo jeshi anao na uwezo wa kufanya chochote ambacho anakusudia anacho. Ndipo Daudi akakusanya jeshi la watu 600 akaanza kwenda nao. Lakini katikati ya safari ile kulikuwa na watu 200 walikata tamaa, maana walikuwa wanafikiria kwamba labda safari ile ni ndefu sana. Lakini kadhalika na hayo, Daudi hakukata tamaa, aliendelea na wale ambao ako nao mpaka walipofika katika mji ule ambao au ile sehemu ambayo wale Waamaleki walikuwa wameweka kambi. Lakini njiani hapo walikutana na Misri mmoja ambaye pia alikuwa ni mtumwa wa Amaleki, ambaye ndiye alikuwa amewapa direction, amewapa mwongozo kwamba tukienda mahali, anajua mahali wale wa Amaleki walipokuwa wameweka kambi. Kwa hiyo Daudi aliongozana na yule Misri, wakafika kule, wakaanza kufanya mashambulio, wakaanza kushambulia, kuwashambulia wale wa Amaleki. Waliwashambulia, wenye kufa walikufa, lakini kuna wengine ambao pia walikimbia. Lakini mstari wetu wa msingi ambao nimekwambia, ambao tunakusudia ni kwamba ni kurejesha vitu vyote vilivyochukuliwa. Kuna watu wanaweza Wakawa katika maisha tu ya kawaida, lakini hawajui, au wako unawezekana ukawa uko kwenye usingizi, lakini hujui kama kuna vitu vyako vimechukuliwa. Maisha yetu yamejaa vita, lakini yamejaa baraka sana. Mtu wa Mungu ambaye unanitazama, inakupaswa kuelewa hivyo kwamba maisha yetu yamejaa vita, lakini yamejaa baraka. Sasa ili tuweze kuipata baraka yetu, hatuna budi kupambana. Hatuna budi kupambana katika yale ambayo yanatupasa sisi kupambana nayo. Kwa hiyo mwezi huu wa 10 Bwana ametukusudia turejeshe kila kitu ambacho kimechukuliwa. Yamkini ni nani adui amechukua afya yako, ameiba nafasi ya kazi yako, ameharibu ndoa yako, kila kitu ambacho adui amehakikisha kwamba amekivuruga au amekichukua. Huu mwezi wa 10 tunakwenda kuhakikisha kwamba tunapambana nao. Kwa hiyo tutakuwa na prayer point tutakalo kwenda kumuomba Mungu siku ya leo, ili kuhakikisha ya kwamba lile ambalo tulikuwa tunalikusudia tunalipata, kwa sababu ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 10:10 Biblia inasema mwivi haji bali aibe, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo shetani anapokuja kwenye maisha ya Mkristo anakuwa na jambo au anakuwa na malengo na yeye ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuja kwenye maisha yako naye ana lengo la kushinda. Kama sio kuchinja basi ni kuharibu. Kama sio kuharibu basi ni kuua. Kwa hiyo tuhakikishe kama sisi Wakristo ndani ya mwezi huu wa 10 tunakwenda kurejesha kila kitu ambacho shetani amekiharibu au kila kitu ambacho shetani amekiiba kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutakuwa na maombi siku ya leo ikiwa ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 10. Tutakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumuomba kwamba tunauomba mkono wa Bwana ukawe pamoja nasi. Hili litakuwa ni ombi letu la kwanza, mkono wa Bwana uwe pamoja nasi. Tunaona mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Daudi, ndio uliomuongoza mpaka kwenda kuwashinda wale wa Amaleki. Kwa hiyo hadi sisi tuweze kuwashinda Waamaleki wetu, hatuna budi kuongozwa na mkono wa Bwana. Maana Daudi aliona kwa nguvu zake hataweza, kwa nafasi yake hataweza, ilimbidi Mungu, mkono wa Mungu ndio uhusike, mkono wa Mungu ndio ufanye kazi, ndio tutaweza kuweza kushinda na yote zaidi ya kushinda. Maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kama hatutakuwa tukiongozwa na yule ambaye anatutia nguvu, basi tuwe na hakika ya kwamba kile ambacho tunakishindania au kile ambacho tunakitaka hatutaweza kukifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu saa hii kwenda kumuomba Mungu aweze kunyosha mkono wake, mkono wake uende pamoja nasi, uende nao, mkono wa Bwana ukawe pamoja nawe katika biashara, ukawe nawe katika ndoa, ukawe nawe katika masomo, mkono wa Mungu ukawe na wewe katika uchumba, ukawe nawe katika biashara, katika kila eneo. Basi twende mbele za Mungu saa hii, twende tukamwombe Mungu kwa habari ya ombi hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema na wasaa huu ambao Bwana umetupa watoto wako kuingia mwezi wa 10 na kuiona siku njema. E Bwana, tunakuja mbele zako Mungu mtakatifu tukiwa na ombi ya kwamba tunaomba mkono wako ukaambatane pamoja nasi sawasawa na neno lile la unabii uliotupa ya kwamba hiki ndicho kipindi au huu ndio mwezi wa kurejesha kile ambacho kimechukuliwa katika maisha yetu. Kuna vingi ambavyo tunahisi kuna mambo hayaendi katika maisha yetu, lakini Bwana hatufahamu kwamba ni kwa sababu gani. Lakini Mungu, tunarudi mbele zako tukihitaji mkono wako utusaidie, utufungulie kila ambako pale ambako pamefungwa, kila kitu ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yetu. E Bwana, tunaomba mkono wako ukatusaidie. Ule mkono wako ulioweza kumsaidia mtumishi wako Daudi akawashinda Waamaleki na akaweza kuwakomboa wake zake, akaweza kuwakomboa watu wake katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo mkono huo ambao Bwana tunauomba tena siku ya leo, ya kwamba Bwana utuwezeshe, ya kwamba Bwana mkono wako huo ukatuwezeshe kutupigia hatua, ukatulinde hata katika yale tunayokusudia kuyarejesha katika maisha yetu katika mwezi wa 10. Yamkini ni biashara, tunaomba mkono wako Bwana ukatusaidie. Yamkini ni katika ndoa, tunaomba mkono wako Bwana ukatusaidie. Yamkini ni masomo yamekuwa magumu, watu hawaelewi, performance imebadilika, tunaomba mkono wako wakati tunapokuwa tumedhamiria katika siku ya leo kurejesha kila kitu ambacho kimeibiwa katika maisha yetu. Ufahamu wetu umeibiwa, maarifa yetu yameibiwa, kazi zimeibiwa, position zetu katika ofisi zimeibiwa, Ndoa watu wameibiwa. Yuko mama mmoja, yuko baba mmoja analia kwa habari ya ndoa yake kwa sababu adui ameiba, kama vile neno lako linavyosema kwamba mwivi haji bali aibe, kuchinja na kuharibu. Nami Bwana ninaomba kwa habari ya mipango yake yote ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo, na ninarejesha Bwana kila kitu ambacho kilikuwapo katika himaya yetu katika jina la Yesu Kristo kikarejee. Kila kitu ambacho kilikuwapo katika himaya ya dada huyu, kila kitu ambacho kilikuwapo katika himaya ya kaka huyu, kila kitu ambacho kilikuwapo katika himaya ya mama na baba huyu, e Bwana, tunaomba mkono wako katuwezeshe, maana umesema katika neno lako kwamba tutashinda na zaidi ya kushinda. Mkono wako ndio unatusaidia mkono wako ndio unatusaidia sisi kushinda. Mkono wako ndio unatuwezesha sisi kushinda kila aina ya vita, maana wewe Bwana ndio jemedari wa vita, utuwezeshaye, utusaidiaye. Tunakuomba e Bwana katika jina la Yesu Kristo, mkono wako kaende pamoja nasi ndani ya mwezi wa 10, ila kila kitu ambacho tumekikusudia e Bwana, redo stavia kabaza reko maza rande robo stravia kabai reke sata raba konda rabashata riko sata raba koria, mkono wako Bwana usitupungukie, mkono wako Bwana usituache, bali ukatusaidie na kututetea katika jina la Yesu Kristo, maana tumekuwa tukiteswa na adui kwa namna moja ama nyingine, yamkini kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini Bwana leo tunaomba mkono wako ukatusaidie, mkono wako ukatukomboe dhidi ya malango ya ndoto zile, maana adui alitumia ndoto kuiba vile ambavyo vilikuwa ni himaya yetu, kuiba vile ambavyo vilikuwa ni baraka yetu ambavyo Mungu litukirimia katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Bwana ukatusimamie, mkono wako Bwana ukatuinulie katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako Mungu kanyoshe ndani ya mwezi wa 10, Bwana ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Redo savakora bastavia kenderebo sandilikazo reko pasa rande keria masaya kovai rato vasita rabakoti ya mandira reke sata rabakora mezovia kazia rendo koria basaka rabakate rindo zavakoria. Mkono wako Bwana usituache Bwana, mkono wako Mungu ukae pamoja nasi, ukatembee nasi katika majira yote ya mwezi wa 10. Rado za taikatoa manderebosaka, mkono wako Mungu ukatuvushe katika malango ya mwezi wa 10 katika jina la Yesu Kristo. Ribosta vakarabande riko shatakari, mkono wako Bwana ukaonekane katika kazi, mkono wako Bwana ukaonekane katika ndoa, mkono wako Bwana ukaonekane katika familia, kwa baba ukaonekane, kwa mama ukaonekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Reto vazia makande rebosaka reto bayonda rabasaka. Wewe si Mungu uliye mbali Bwana, bali ni Mungu uliye karibu. Tunaomba Bwana uwezesho wako, mkono wako kawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni wewe Mungu umesema tuombe lolote kwa jina lako huku tukiamini, nawe Bwana utatenda. Baba, siku ya leo, siku ya kwanza, tunaomba Mungu mtakatifu, mkono wako uliodari, mkono wako uliodari usimame juu ya mama huyu, usimame na familia hii, usimame na binti huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana mkono wako unapokuwa juu yetu, e Bwana, tunajazwa nguvu. Maana mkono wako unapokuwa juu yetu, e Bwana, neema yako inatufunika, ulinzi wako unatufunika katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunazisogeza nafsi zetu mbele zako, tunasogeza roho zetu mbele zako, tunasogeza miili zetu na fahamu zetu mbele zako, tukihitaji Bwana utufunike kwa mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwezi wa 10 mkono wako usitupungukie, kuanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya mwisho, ikawe ni tarehe, ikawe ni mwezi wa ushindi, mwezi ambao tutarejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa, tukiwa na hakika ya kwamba Bwana utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabastovaka rabaseta rindo rabashaya koribo stavia karande rita saka rabakori moshata reke sanda rabakori ya masaka. Sasa tutakwenda katika ombi letu la pili, likiwa ni ombi la pili katika siku ya kwanza ya mwezi wa 10. Tutakwenda kuomba kwa habari ya kurejesha vitu vyote ambavyo vimechukuliwa na adui.
Vitu vyote ambavyo vimechukuliwa na adui. Yamkini ulikuwa na afya nzuri, ulikuwa na kazi nzuri, lakini adui ameharibu, adui ameiba, lakini na wewe hujui kwa nini vinatokea hivyo. Nataka nikuamshe kutoka kwenye huo usingizi. Ambatana pamoja nami katika maombi haya wakati tunapokwenda kurejesha vitu vyote. Daudi, Biblia inasema alivirejesha vitu vyote katika jina la Yesu Kristo. Nami nina hakika ya kwamba tutakapoambatana nami katika maombi haya, Bwana atakwenda kurejesha kila kitu ambacho kimepotea kwenye maisha yako. Yamkini ni kazi imepotea katika maisha yako, yamkini ni uzao umepotea katika maisha yako. Bwana reto vasata ndani ya mwezi wa 10 anakwenda kurejesha, maana ndiyo amesema nasi kama neno la unabii ya kwamba atakwenda kurejesha kila kitu ambacho kimepotea. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Mungu sasa hivi kurudisha kila kitu, maana tunazo nguvu kama mwanzo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakuja mbele zako e Bwana, wewe utupae ujasiri, wewe utupae kushinda na zaidi ya kushinda. Tunakuja mbele zako e Bwana kwa ajili ya kurejesha kila kitu ambacho kimepotea, kila kitu ambacho kimeibiwa katika maisha yetu. Reko zata karabastovia kende rebo sanda rabakori ya masaya kovai rende sata rabakate riko zai kota mande rabakori ya masaka, katika jina la Yesu Kristo tunarejesha kila kitu ambacho kimepotea, ambacho kimeibiwa na maadui katika maisha yetu. Yamkini ni kazi, kuna watu walikuwa na kazi Bwana, lakini kazi wameachishwa, lakini position hizo zimeachwa. Reko zata karabasata, kumbe adui amefanya jambo, adui ameiba, nasi tunarudisha nafasi ile ya kazi katika jina la Yesu Kristo. Reke sata kariaba, adui aliyeiba amani rabakozi ya makata katika familia, adui aliyeiba uchumi katika familia, e Bwana tunarejesha katika jina la Yesu Kristo. Narejesha uchumi katika jina la Yesu Kristo. Rabastovaka rabande rekezata rabakori ya masata rika manderebosa rekesaya makara merobosia makate rindo sanda rabakaria rekesata rabakoti rendo koria masaka, ule moyo wa huduma rekasata, roho ile ya maombi randa karia basaka, ninarejesha kila kitu ambacho adui amekiiba. Redosta vakarabande rimo shaka rabakoria masaka rindo zekapara mandira bakoria reta zaka rabaketa rindo saya makoria masaka rende sika rabakata rendo ribo saka rindo shata rabakaria mandira basaka rimo kozi ya makata mando robosika. Kila baraka ambayo Bwana ulitukirimia ikawa ni sehemu yetu ya baraka, lakini adui ameiba. E Bwana, tunairejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichochukuliwa mateka kwenye maisha yetu tunarudisha katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, Father, I pray. Radosa vakia manderebo saka rabaketa manderebo stovi rakadama ndobosika rekezata rabakeria manda mastovaka rabash redofosia manda rekezata rabakata. Ninarejesha kazi ya dada yule, ninarejesha kazi ya mama yule, ninarejesha kazi ya kijana yule katika jina la Yesu Kristo. Ninarejesha ufahamu wa mtoto huyo katika masomo yake katika jina la Yesu Kristo. Mastovaka rabaketa mero kapai randezia maka robo sika randekeza meko pai kadoa manderebosika. Ni wewe Bwana umesema tuombe lolote kwa jina lako rabaseta, huku tukiamini nawe Bwana utakwenda kutenda reka zata rabakaria. Nami nasimama tena katika majira haya ya tarehe hii moja Bwana, tukiomba urejesho rakeya ya kila kitu ambacho Bwana umekiweka ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rekabazoria masata rikataya mandi rikovasa karaba keria masia randokosa yateya kopai rande seke dibo saka katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Daudi alivyoweza kuwashinda Waamaleki, nami nawashinda adui zako saa hii. Rakezata karia waraba sova karia mandira rekosata karia basaka, kila vilivyoibiwa kwa njia ya ndoto ninavirejesha kwa jina La Yesu. Kila vilivyoibiwa kwa njia ya uchawi rebosta vaka, kwa njia ya mapepo na au kwa njia ya hewa au kwa njia ya majini au kwa njia ya uganga, inavirejesha rakeza makori ya masaka. Narejesha hiyo biashara kwa jina la Yesu Kristo, narejesha hiyo kazi kwa jina la Yesu Kristo, narejesha hicho kibali kwa jina la Yesu Kristo, narejesha huo uzao wa watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Radovakatai retopasa yekopari ya mandira rekozia makata rekomandiri bosaya reto rabasaka rabaketa mendo ribo saka rabakari reto via satai roko pasa ramakate, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninarejesha afya kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Yule anayesumbuka na tumbo rakopasai rondo koposia, natamka uzima, urejesho wa afya njema katika jina la Yesu, maana Bwana umesema nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. Ninarejesha rekopasatakaria retasatarabakaria, narejesha afya zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maneno sita rokopasa rabakendia mastobai kopaka rane sita rabakari manderekoza yakatai manderekozia masata rakopaza rabakaria retorimo saka rekerimo koria masabayokoa rendezito makaranda karabasaka rekopanerebosh rakazai korabasaka. Hakuna uchawi utakaoshinda manerebosaka, hakuna ugonjwa utakaoshinda ranekere ya Masai koranda yero sakamako rakarebosia manda rekozata rabakari reka mama mama okaraba sheterebo rindorobosika ratoka pai randeya oshai kabayo ramasaka. Ninarejesha uchumi wa mama huyu, ninarejesha uchumi wa kijana huyu, ninarejesha uchumi wa baba wa binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninarejesha rabasaka rekezeterebosika wateja kwenye biashara ya ndugu huyu kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Marobosika rabasaka, wateja walioibiwa kwenye biashara ninawarejesha kwa jina la Yesu. Rabasaka rabaketa o rabando rabasaka erikomande ratosha bakate rikozaka rabakaria, narejesha kibali ramakosa reketai maroba ramasaka rabakaria. Ile hali ya kukataliwa ninaiondosha kwa jina la Yesu, bali narejesha kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makora basaka retopasaka rabaketa rabakeria mandorobosika rebosirabakata rekeribosaka rabakaria manderebosika. Kila adui aliyeshiriki kuiba ramasori ya makate riko saka rabakata, ninamwachilia moto wa Roho Mtakatifu riko paswa rendo riba saka rabakoria mezovia kandira zokarabasaka renderibo sakarabakeria mandorobosika rekeseke rebokoria mandarabashaya koriba rekeseke rindokoria masaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kitu ambacho kimeibiwa kwenye maisha yako kinarejeshwa saa hii. Karano sabakoria masaka rindokoza makata rekopia ratoka yanda mazova korina saka yando rikasaka rabakeria retabako rinda shanda rabakoria reke saka rabakoria, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rekomanda rekoria mazaka rabakaria reke saka rabakoria mashata okarama seterebosika rekeribo saka rabakande rimokora mashanda rabakoria mezova kata mekorida kadibosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rikamanderebosaka rikoribosaka rabakaria rekoyabashatarabakaria, kila jambo ambalo rikazandarabakoria masaka limepotezwa katika maisha yako rimosaka rabakata, leo Bwana anakwenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Vitu vyote vilivyopotea vinarejeshwa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninamkemea yule anayeharibu, ninamkemea yule anayeleta hasara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rekopasa rabakoza yendezia makoza yende keribosaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wa Bwana na ukutetee, mkono wa Bwana na ukipiganie, mkono wa Bwana na ukusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rito papai raketa mako ritoya mazovakai redosia vyakandama rekovasa rabakoria mezinda rabasaka rekebio ramazo rimonda mazovaka rabase rikapani rokai ratasaka rabakoria katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakata mako rekasataraba rekesekerebo rinasandarabakaria mazovakari rekesekerebotsaka ramashata rikerebosaka rama remokori mosaya korata maka rendoribosaka rekesekerebo rinasaka ramashata. Kila hasara aliyotutia adui leo tunairejesha kuwa ni faida katika jina la Yesu Kristo. Rabasaka rabakenda mandorobosika rakerebosia randakarabasaka rindekerebosaka. In the mighty name of Jesus. Remokorimo saka, tunapiga kila walinzi waliowekwa kwenye makambi haya, waliowekwa rika zata rabakaria, ili tusipate zile baraka ramasaka rabaketa rendoribo saka rabakaria kwa moto wa Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mahali walipovifungia baraka zetu, walipofungia zile kazi, walipofungia ile afya, walipofungia yule mchumba rakazata, walipofungia ile elimu, leo tunafungua hayo malango by the force, by the power of the Holy Ghost. Mazeva koba yende zakarabakoria, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kurejesha rabasaka vilivyochukuliwa randekezovi ya masaka, nasi tunasimama katika majira haya rekovazata rabakata, tunarejesha kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Tunarejesha afya kwa jina la Yesu Kristo, tunarejesha uchumi kwa jina la Yesu Kristo rabasaka, tunarejesha kazi kwa jina la Yesu Kristo randekeria mandora basaka, tunarejesha uzao. Wewe mama ambaye umekuwa kila ukipata mimba inaharibika, leo ninarejesha kizazi chako mazova katei rabastovia koranda saka rabakeria. Kila wewe ambaye kila mahali ukienda kuomba kazi, rabasaka, unanyimwa, unakosa kazi, unahangaika tu na vyeti, leo Bwana anarejesha kibali nda rabasekeribosaka manderibosanda rabakaria rekezavakotai makopaya manderabasaka. In the mighty name of Jesus. Reko zatarabakaria. Leo Bwana anakwenda kurejesha amani kwenye hiyo familia ambayo kila siku ni milombano kati ya baba na mama. Oratebasokabande rindo sakarabakaria. Leo Bwana anakwenda kurejesha amani hiyo kwa mama huyu. Narejesha amani kwa jina la Yesu. Narejesha amani kwa huyu baba kwa jina la Yesu. Rika satarabakaria. Familia yako inakwenda kukombolewa. Rande sakarabaseka mendo ribo sakarabakoria redabasakarabakoria rende sekeribo saka. Leo tunakwenda kurejesha fahamu za hao watoto pamoja na tabia zilizo njema. Reka satarabakaria. Yuko mama mmoja ambaye analia machozi, akilia kwa habari ya binti yake, akilia kwa habari ya kijana wake. Rabasto pia, huu ni mwezi wa kurejeshwa. Tunarejesha rabasaka rabakeria rendo sika rabakaria. Urejesho huu unakomboa na vizazi rande saka rendo koria basaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto hao waliokamatwa na dunia, waliokamatwa na mapepo, waliokamatwa na kila hila za adui ibilisi shetani, tunamrejesha katika jina la Yesu. Narejesha ufahamu wa huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narejesha in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Narejesha na afya yake huyo rabako randezeka marola mandira Masaka rekoza manderebostovia karedostovika rabashata rendokosa manderekaria mazova karina rekosita rabakaria randa saka rabakaria. Kila uchawi unaangushwa leo kwa jina la Yesu. Kila uganga unaangushwa leo kwa jina la Yesu. Areko pasaya na mapepo majini na hila zake zote zinaangushwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mareta papai rekovaza rendoriba sakarabakaria rekozata mandira rekopai ratovayanda mesokata merinokaria rekasata rabakaria merobostovika manderekaza rabakoria rekeseterebosia manda rakovasa rabakaria rikozaya mandika rekosita rabakata rekarabasaka rekerebosaka. Tunarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natamka urejesho rikasata wa mali, ninatamka urejesho katika jina la Yesu Kristo. Rikapanda rabasaka rekeribosanda rabakoria marekopaya retasaka rabakori rekasata rabakoria katika jina la Yesu Kristo. Urejesho wa kila kitu katika maisha rabasanda rabakaria maseke rino koribosaka o rabashata reka rabasandi rika rabasaka remokoria masaka. Wengine mlikuwa na vipawa vya kuimba makanisani, lakini mmeacha ghafla, hamwelewi ni kwa jinsi gani. Rika zanda rabakoria reka zandi rekoza, ninairejesha ile roho, moyo ule wa ibada inaurejesha kwa jina la Yesu, moyo ule wa kutumika, roho ya uimbaji rekamaza rendoriba, roho ya uombaji katika jina la Yesu Kristo. Hapo mwanzo mlikuwa mkisali pamoja kama familia, lakini sasa hivi mmeacha. Nataka nikwambie rika satarabakaria, mwezi wa 10 ni mwezi wa urejesho. Kila kilichoibiwa ndani ya familia au kwenye maisha yako binafsi, Bwana anakwenda kuirejesha. Ulikuwa unaomba lakini sasa hivi hauombi, Bwana anakwenda kurejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rekabazerebosaka rimokoribosaya makanta meroka rande shata rabakoria renosi rakapazerebo rikasaya makoria mande rikazata reke ramasa rabakoria rikarabasata. Upe mtembeo wa kimungu ambao unapita rekasata rabakoria retamande rebosika rakayanda rabasaka. Kama ulikuwa una kiu ya kuomba, utaanza kusikia shauku ya kuanza kuomba, maana upo mtembeo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Rakezava retoria masaya korinda masaka rikarabaseke rindo koribosaka yande zaka marobosika. Ninafufua are koribosaka, ninarejesha uhai mpya, ninarejesha uhai mpya, ninarejesha uhai mpya, maana wako watu ambao tayari walishakufa kiroho. Ramasaka, mwezi wa 10, mwezi wa 10 ni majira yako, mwezi wa 10 ni majira yako. Bwana anakwenda kukurejesha katika jina la Yesu Kristo. Ratovata rekamane rebosika rakarabaseke rebosaka. Ulipotezana amani na watu, Bwana anakwenda kuirejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana yeye ndiye awezaye, maana yeye ndiye atendaye. Rekasata rabakoria manda rabakoria maseke rikarabasata rabakari rendo ribo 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 rakarabastovia rakaremo sita rabakande rikozata rabakaria mazovakaria maseke rinda rabasaya koribo sayanda rabakaria mezovakata merinda yakazea makoza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Makoyanda merida mazaya kovika ratezekerebosita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Retovaza rabakari ya maseke rindo kozi ya makata remokori musia. Neno la Mungu linasema tunazo nguvu kama mwanzo, na neno la Bwana linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Yuko Mungu anayekutia nguvu, yuko Mungu anayekutia nguvu ya kuweza kunyakua, ya kuweza kurejesha kila ambacho kimepotea kwenye maisha yako. Riko zata, iko nguvu, iko nguvu ya Mungu ikuwezesha. Ratosaba raketa mai robasto vakai rendo zika rabakoria mazata rabakeria menderebosika ratoya mazika manderekarobosia kozaya makoria mastavaka renderi musaka riko rabashata katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uko pamoja nawe, mkono wa Bwana utatembea nawe ndani ya mwezi wa 10. Kila kitu rakazita kilichoibiwa, kilichopotea kwenye Kwenye maisha yako Bwana anakwenda kukirejesha. Ratapapa rakerebosata rindoribosakarabakaria maseke rindorobosakarabakoria mandarabashata rekerebosika ramamamamama rokoribosakarabakaria merendosika rakei marando savaka rekozia makari ramazovia makata rekezata rabakoria maseke ritobayonda mazai koraba rekeseke ribosaka. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, I pray. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Rakeza vakoria basata. Just trying to remember the covenant between us. Wewe Mungu ambaye haulali wala usinzii, tuko hapa Bwana kwa ajili ya kurejesha kila kitu ambacho kimepotea kwenye maisha yetu. Rakazeta manderebo sakarabakaria retorabastabia karando rekesatarabakoza yandesava korita pai rakovai rendozia makota rakazinda rabakoria maseke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ratevakai randorobo rikarabasata rabakaria merobo sikarabakanta mandoria masaya koribo sovia ketamaka relosia makozi randeziva karando marosovi rakazita rabakoria katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rendo ribo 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 rakazanda rabakaria rekesata rabakoria manda rabashata remosika rabakaria mwezi wa 10 rabashata, kila kitu ambacho kimepotea kwenye maisha yako Bwana anakwenda kukirejesha. Natamka urejesho, ninarejesha ile kazi kwa jina la Yesu, ninaiita kwa jina la Yesu. Kazi ninakuita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rande sekeribosaka rendo ribosanda rabakaria rekoribosaka rabakaria. Wewe ambaye umepoteza mchumba, ita kwa jina la Yesu. Ribo savakaria masaka rende ribosanda rabakoria masaka rikashata rabakoria masaya rendo sika rabakaria masaka rimokori mosaka rateya makoza yandorobo rikarabasaka rende ribosia kanda rabasaka rika mama retovia rendo sika rabakoria retovasai randekezi ya makora manda rabasaka rabakoria retezakaroba rando zivakaria mandorobosika rekezapakaria mando rikesekerebo rikarabastavi rando kokos rakayando rikasakarabakaria manderebosika rakayandosa yandarabakoria rekesata ratoka mandarabakaria retosika rando shatarabakaria okarabasaka. Maana neno la Bwana linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kwenye mambo yako yote. Bwana hana kusudi upitie hapo unapopitia. Bwana hana kusudi utaabike kwenye kazi. Bwana hana kusudi la wewe uhangaike na huo ugonjwa, ya kwamba familia yako ikutese, ya kwamba maisha yako yawe ni ya machozi. Hilo silo kusudi la Bwana, hilo silo kusudi la Bwana. Mwezi huu vinarejeshwa vyote. Ile furaha iliyopotea inarejeshwa kwa jina la Yesu. Ile afya iliyopotea inarejeshwa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rekobaza rende riba sakarabakoria mazova kande rebosika ratova yende sekeribosaka rindoribosaka. Nasi tunajitia nguvu katika Bwana kama vile Daudi alivyofanya kwa vamia au kuwaendea Waamaleki ambao waliteketeza mji wao na wakateka na wake zao pamoja na mabinti zao na watoto wao. Rika satarabakaria. Leo tunamtamkia kila ile adui ambaye amechukua vitu vyetu ya kwamba tunakujia kwa jina la Bwana, tunakujia kwa jina la Bwana, tunakujia kwa jina la Bwana. Wewe ugonjwa, tunakujia kwa jina la Bwana. Wewe kazi, tunakujia kwa jina la Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rekazata rabastovia rekeseterebosaka rekarabasavakoria masata yerabasovia kandira, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi Bwana tunaamini ya kwamba utakwenda kutenda sawasawa na tulivyoomba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hongera kwa kuwa nami katika maombi haya ya siku ya kwanza, yakiwa tuna dhumuni la kurejesha kila kitu ambacho kimepotea au kila kitu ambacho kimeibiwa. Tunataka kuvirudisha ndani ya mwezi wa 10.
Mungu ameahidi kurudisha kila kitu kwenye maisha yako ambacho kimepotea. Aradostovia kabazerebosata rindo sakarabakori ya masaka. Anza kuchukua hatua ya imani, ndugu mtazamaji ambao unanitazama, kwa kuendelea kuomba ndani ya mwezi wa 10 juu ya neno hili ya kwamba Bwana, nataka urejeshe kila kitu ambacho kimekuwa sehemu ya baraka, lakini adui amekiiba au adui amekipoteza. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninakushukuru ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu pendwa. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika leo, ikiwa ni siku ya kwanza. Bado tutakuwa na siku nyingine ya kesho tarehe 2 pamoja na tarehe 3 ambako tutakuwa tena na maombi haya haya, mwendelezo tu ya kile kitu ambacho tumefanya agano la Bwana ya kwamba kila mwanzo wa mwezi tunakuwa na siku 3 za maombi, na hizi siku ukiendelea kuzifuatilia utakutana na Mungu moja kwa moja. Nami nakuombea wakati unaendelea kufuatilia maombi haya, basi ukutanishwe na Mungu, upate ile encounter na Mungu, ili kila kitu ambacho katika maisha yako unatamani Mungu akutendee, basi atakwenda kukutendea. Basi nichukue nafasi hii kukushukuru ndugu mtazamaji, lakini pia shukrani zangu za dhati nipende kuzirudisha pia kwa baba yangu Apostle Francis Shaga ambaye ameniamini na kuweza kunipa nafasi hii ya kuweza kuja kuendeleza agano hili la maombi la kila mwanzo wa mwezi. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, hivyo nitamshukuru Mungu na kukuachilia baraka ndugu mfuatiliaji na mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru tena kwa ajili ya majira haya ambayo Mungu umetupa kwa ajili ya kuomba. Nasi Mungu tumekuja mbele zako, tumeomba, maana neno lako linasema hata kabla hatujaomba unalijua, na tukinena unasikia. Nasi Bwana tunasadiki ya kwamba ulikuwa pamoja nasi, pamoja mimi pamoja na mtazamaji huyu, nami tunakusudia kwamba na tukiamini ya kwamba Mungu haya tuliyoomba siku ya leo umekwenda kuyajibu sasa na mapenzi yako, maana we Mungu haukawii kuitimiza ahadi yako. Nasi Bwana tuna hakika ndani ya mwezi wa 10 kila kitu ambacho kimeibiwa au kimeibwa au kimepotea, Bwana unakwenda kukirejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante tena kwa ajili ya majira haya na malango haya ya mwanzo wa mwezi wa 10. E Bwana, ninapokwenda kuachilia baraka kwa watoto wako, ninaomba Bwana baraka hizi zikaambatane pamoja nao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, baraka zako Mungu zikaambatane pamoja na watoto wako hawa ambao wanafuatilia kipindi hiki. Bwana, mkono wako ukawe pamoja nao, ukawaongoze katika jina la Yesu Kristo, ukawalinde katika jina la Yesu Kristo, ukawatunze katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako za mbinguni Bwana zikafunguke na kuwamiminikia wao kwa kiwango cha kusukwasukwa na kushindiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, ukawabariki kila mahali watakapoingia, ukawabariki kila mahali watakapotoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukawabariki mashambani, ukawabariki maofisini, ukawabariki kila mahali ambako watoto wako hao wanajishughulisha, wengine ni kazini, wengine ni maofisini, kila mahali Bwana, mkono wako wa baraka ukawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Walioko mahospitalini Bwana, ukawaponye katika jina la Yesu, maana umesema nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninawasogeza watoto wao mbele zako, ninaomba neema yako ikawafunike. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nami ninaomba nikishukuru, amen. Ndugu msikilizaji, usiache tena kuendelea kufuatilia kipindi chetu kwa maombezi au kwa huduma yoyote ambayo unahitaji msaada, basi utapiga simu katika namba hizo hapo zilizo hapo chini, na kama pia ni sadaka utatumia namba zilizoko hapo chini, na Mungu akubariki sana.